Okay. Hii mjadala ni mzuri haswa kwa hii age ni mzuri. Unajua maana ya kuoa ni nini? Mtu huoa ili ajenge familia, si ndio? Wewe umeoa bibi, bibi yako na watoto. Hii familia ya bibi na familia yako utawalea aje? Bibi akiwa na watoto, kulingana mimi mila yetu ya Wabukusu, kama mtoto kijana kabla kwanza ajenge lazima nimtairishe, si ndio? Na namtairisha katika njia za mila. Wewe umekuja na Mkamba mama, unataka nimtairishe kwa mila gani? Kwa sababu kuna venye sisi hufanya na wenye wanafanya hizo vitu lazima ni Mbukusu anafanyia Mbukusu, si ndio? Okay, unaweza penda bibi, lakini usipende bibi uvuke mpaka. Hapana. Ukikuja na watoto mimi ndalea, nitapeleka shule. Siku ya graduation mimi nakaa nyuma, ita baba yake. Mtoto wako kwa sababu nilikuoa ulikuwa umezaa mahali pengine, pia mimi nikazaa. Hao wako wenye nimesomesha watasomesha wangu wenye nimezaa ndani yako. Sio ni usaidizi? Lakini urithi ni ya watoto ya. Mimi nasikia Masai, ukioa Masai ati Masai wakienda mahali wanatupa nini? Sisi Waluya ng'ombe 12. Hiyo ni sheria ya mila. Sasa mimi nikienda kwa ya Masai najua inatupwanga aje hiyo miti. Okay, hii mambo ya bibi kukucha na watoto, hata hizi kesi ziko kotini, si ndio? Mimi nilifanyia mzee mwingine hapa Embakasi. Alikuwa huyo mzee alikuwa tajiri sana. By the way, nilikuwa driver yake, nilikuwa naendesha huyo mzee. Alikuwa anaitwa Gershon Kirima. Si mnajua kesi iko kotini? Bibi kukuja na watoto? Hao mabibi si ati wanatupenda, hapana, hakuna bibi anakupenda. Bibi anapenda chenye uko nacho. Na lazima ukuwe makini kabisa. Usipokuwa makini, hawa mabibi si ati wanatupenda, hawatupendi, wanapenda vyenye tuko navyo. Akiniona na Mercedes anakuita daddy, hey baby. Na I'm not a baby by the way, mimi nimekoma. Lakini kwa sababu akina Mary Kilobi walienda kwa Atwoli, hiyo sio ndoa, tusidanganyane. Wacha Atwoli kesho atoke, mwenye atakuwa kotini wa kwanza kusema wewe ni bwana yangu ni Mary Kilobi. Na Mary is not a first wife. Huyu mtu wako na mabibi. Na mabibi wake hata hawajaenda kotini, wanajua huyu ni mzee wangu tulizaa na yeye watoto na ile mali tulitafuta na mzee wangu, si watoto watakula. Lakini sasa Mary Kilobi kwa sababu mali alitoka ana watoto, anaanza kuvuruta hii mali itoke huko ikuja wapi? Sasa hiyo ni mapenzi ama ni wizi? Vijana tukue macho by the way, sawa? Ukioa bibi kama ana watoto, make sure ana watoto wewe pia, sawa? Ukipeleka hawa shule hawa wake, siku moja watakuwa ma brothers and sisters. Nikiwa nimekufa hata kama